Yes, bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Hizi siku mbili hapa Harmonize ametrend sana. Ametrend kuhusiana na issue ya Malaika. Aha, baada ya kuonekana amepost clip akiwa na Malaika wana kama wapo kwenye mahusiano, unajua. Na before ya kupost Harmonize alisema nikilewa nitaposti kumjua shemeji yenu and stuff. So watu wakawa wanasubiria na nini. Of course labda nianze kwa kusema kwamba Harmonize currently, yani nikisema currently maana yake ni sasa hivi, inawezekana ndio msanii anayetafutwa zaidi mitandaoni, ndio msanii ambaye amelijua game, amelikamata game, yani utundu utundu ule wa kwenye game Harmonize anaufanya sana. And of course kwenye game zozote zile hivi vitu lazima viwepo, lazima awepo msanii mmoja ambaye anachangamsha, anapenda kuzungumziwa. Ukizungumzia mwaka 2024 Harmonize kija kama kuna tuzo ya kuzungumziwa, tuzo ya kutengeneza attention, tuzo ya kutengeneza matukio, Harmonize lazima aondoke na hiyo tuzo. Of course amejua kulisoma soko. Kila kitu kina faida na hasara zake. Ukizidisha haya mambo kimuziki unaweza ukadrop. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize, which is una uwezo wa kuyafanya yote yakaenda sawa. Una uwezo wa kufanya attention kama hizi, lakini pia una uwezo wa kufanya muziki ukaenda mbali zaidi. Sasa Harmonize attention zinaenda sana, amemiss kwenye upande wa kimuziki. Hii attention ambayo anaipata Harmonize, sio kila mmoja ana uwezo wa kukamata game, sio kila mmoja ana uwezo wa kupewa sikio hivyo. Mimi kuna namna nakubaliana na Harmonize, kuna namna napingana na Harmonize. Nakubaliana na Harmonize kwamba Harmonize yuko kwenye spotlight sasa hivi. Yaani hakuna msanii ambaye ana uwezo wa kutengeneza matukio kila siku na akazungumziwa. Wasanii wengine watatengeneza matukio ambayo tumeshawachoka. Harmonize ana uwezo wa kutengeneza matukio kila siku na akazungumziwa kila siku. Ukiangalia soko la muziki wa Afrika Mashariki, wanapenda sana gospel. Sio tu Afrika Mashariki, duniani kote. Wala asikudanganye mtu, hivi vitu bongo. Duniani kote gospel ni vitu ambavyo vinapata airtime sana. Ni vitu ambavyo vina power. So Harmonize kutokana na gospel anayoifanya, attention anazozifanya, inawezekana akawa ndio msanii wa kwanza, msanii pekee sasa hivi Afrika Mashariki anayetafutwa zaidi mitandaoni. Inawezekana. Hii maana yake ni kwamba ameshalijua game. Harmonize sasa hivi amelijua game inataka nini. Yaani anajua game inachangamsha nini. Kwa mfano sakata la Malaika na Harmonize wala sio mahusiano. Sio mahusiano. Ni kwamba ile clip ilishutiwa wakati wanafanya video ya Marioo ambaye kashirikishwa na Marioo, unaitwa Wangu. Sasa ile clip ilishutiwa muda kidogo wakati wako location. So Harmonize ile clip behind the scene ndio akawa anaitumia kuposti jana. So amemsaidia sana Marioo kwenye kufanya promo ya wimbo. Amemsaidia sana Marioo kwenye kufanya promo ya wimbo. Yaani ametrendi kuliko hata mwenye wimbo. Yaani Harmonize ametumia hiyo fursa kuliko hata mwenye wimbo. Yaani ametrendi yeye na Malaika kuliko hata mwenye wimbo ambaye ni Marioo. So Harmonize amejua kucheza na hiyo fursa. Na of course wasanii wote wakubwa huwa wanapenda jambo popote wanapoingia, popote wanapofanya muziki, popote wanapoweka verse, wanatakaga wao ndio wa trend. Ndio kitu ambacho kimekifanya Harmonize kwenye wimbo wa Wangu akiwa na Marioo. Yaani yeye ndio ka trend kuliko mwenye wimbo. Ushanielewa vizuri eh? So Harmonize ametumia hiyo fursa na amemsaidia Marioo kwenye kufanya promo. So hiyo clip ya Malaika na Marioo na Harmonize inamsaidia Harmonize kwenye kumweka kwenye ramani ya muziki, kumweka kwenye kuzungumza. Of course inawezekana Harmonize amesoma kabisa mwaka huu mimi kimuziki sipo vizuri. Ukizungumzia kimuziki, mimi leo mwaka huu sijafanya muziki inavyotakiwa. Natakiwa nifanye nini ili nisiache kuzungumziwa? So amegundua yeye muziki mwaka huu hajaufanya sana muziki mkubwa, ametafuta namna watu wamzungumzie. Ndio maana kajiengage kwenye masuala ya kimahusiano zaidi. Of course Harmonize ka trend kwenye mahusiano mwaka huu kuliko kimuziki. Na hiyo hasara yake itakusababisha uweze kudrop kimuziki, kwa sababu kwanza utakuwa unaupa airtime vitu vingine kuliko muziki wako. Ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize. Amevipa airtime vitu ambavyo havihusiani na muziki wake. Matokeo yake ni kwamba imepelekea Harmonize amedrop kwa asilimia kubwa mno. Harmonize alivyotoa wimbo wa Single Again, ilitakiwa kuanzia pale aanze kupanda kwenda juu. Lakini Harmonize baada ya kutoa wimbo wa Single Again, hakuna wimbo amewahi kutoa ukafunika Single Again. Tafasiri yake ni nini? Kwa upande wangu mimi naona kadri siku zinavyoenda, naona Harmonize anashuka in terms of numbers, anashuka kwenye upande wa engagements, Na even hata ukiangalia Harmonize alikuwa anafanya tour sana mataifa ya nje. Harmonize hajatoka kabisa mwaka huu, zaidi ya kwenda Nigeria, alienda Nigeria akaja kwenda si wapi, lakini ile tour ya kimuziki Harmonize aliacha kufanya tour baada ya kutoa wimbo wa Single Again. Harmonize hajawahi kufanya tour tena. Zingine tu alikuwa anaenda labda akaalikwa kwenda kufanya show Canada, elewa, kafanya show Canada karudi, lakini tour ya kuzunguka mataifa mawili matatu mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka wakati ameachia wimbo wa Single Again. So tafasiri yake ni kwamba ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya zamani na sasa hivi, unaona kabisa Harmonize in terms of music kuna namna ameshuka. Yaani nimeona baadhi ya mashabiki wa Harmonize wanafanya mahojiano eti wanafurahia Harmonize kutembea na Malaika. Wengine wana mind eti kwa nini amtafute Malaika asitafute msanii mwingine? Man, tafasiri yake ni kwamba hata Harmonize ameinvesti muda wake kwa wanawake kuliko kuinvesti muda wake kwenye muziki. Even mashabiki wameingia kwenye mfumo. Hawawezi kucomplain kuhusu msanii wao kutokutoa wimbo, wana complain kuhusu msanii wao kuingia kwenye mahusiano na Malaika. Angalia vitu vilivyo tofauti. Wana complain kuhusu Harmonize kumchagua Malaika, wakiamini Malaika sio mwanamke sahihi kwake. Wanashindwa kucomplain Harmonize kushindwa kufanya muziki vizuri. Ukiachia wimbo wa Ujana ambao ilikuwa ni version ya Yanga Bingwa, ukaja wimbo You Better Go, ukaja wimbo wa Disconnect, nyimbo kama nne, nyimbo ambazo zimemfanya Harmonize kutrend zaidi ni zile ambazo kashirikishwa. Yani even hata kwenye upande wa tuzo, yani huwezi hata kusema Harmonize apewe tuzo, huwezi hata kusema Harmonize kafanya muziki mkubwa 2024, huwezi hata kuwa na confidence ya kuzungumza mbele ya watu. Muziki ambao kaufanya Harmonize wa kawaida mno, una quality kubwa. Harmonize yeye alivyodropisha muziki wake, hafanyi promo, hainvesti kwenye promo, na ndio maana watu wanamuona wa kawaida, hawezi kuwekeza kwenye upande wa promo. Of course wimbo kama You Better Go, moja ya wimbo mkubwa sana ambao Harmonize alihususa, yani Harmonize hakuupa airtime. Na ndio maana mtu leo ukizungumza na mtu mtaani atakwambia Harmonize kamaliza mwaka yani kama hajafanya chochote, lakini Harmonize katoa mziki ambao ulideserve kuwa mziki mkubwa sana, lakini yeye hakuupa airtime, hakufanyia promo. Kwa mfano Ujana ambaye ilikuwa ni version ya Yanga Bingwa, Disconnect, even Disconnect Harmonize hajaufanyia promo. Ukija kwenye You Better Go ndio basi kabisa, lakini mind you, Harmonize ana uwezo wa kufanya promo ya nyimbo zingine. Kwa mfano, ana uwezo wa kuinvest kufanya promo ya wimbo wangu wa Marioo kuliko hata nyimbo zake. So sad sana. Baada ya kutoa Single Again, mimi niliadmit kwamba Harmonize ni next king of Bongo Flava kabisa. The movement zake alivyokuwa anafanya nje ya nchi, promotion alivyokuwa anaifanyia ya Single Again, anafanya mpaka tour Marekani, Australia na baadhi ya mataifa, Uingereza sijui, hiyo alikuwa anafanya tour ya wimbo wa Single Again. Yaani nilitaka kuona Harmonize project atakayetoa nyingine baada ya Single Again ni project ambayo itakuja kuifunika Single Again, aendelee kwenda mbele. Ndio movement, ndio hatua kimuziki zinavyotakiwa kuwa. Lakini ukimwangalia Harmonize karidhika kabisa. Harmonize karidhika. Sasa hivi anafurahia kuhusishwa na mahusiano na wanawake wenye shape kubwa kuliko kufurahia hata kufanya muziki wake, kuliko hata kuwekeza kwenye muziki wake. Hiyo ni jambo ambalo Harmonize anatakiwa kuliangalia sana. Ni msanii ambaye nyota yake ni kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ni msanii ambaye kapewa sikio na mashabiki. Ni msanii ambaye katoka kukubalika. Yaani mimi naweza nikasema hivi, baada ya Diamond na Alikiba, msanii anayefuata kukubalika Afrika Mashariki ni Harmonize. Sasa hiyo fursa ambayo mashabiki wamekupa, wanakukubali, unaitumiaje kwenye kupiga hatua kimuziki? Hiyo ni challenge kwa Harmonize. Anawafurahishaje mashabiki zake? Isiwe kuwafurahisha kwa wanawake, kuwa na wanawake kwenye mahusiano, siwe kule, wafurahishe kimuziki bro. Yaani nafasi yako iliyopo kwenye game ni kubwa mno. Usipoangalia ana uwezo wa kuja mtu mwingine kaichukua hiyo nafasi. Yaani nafasi yako ni kubwa mno. Sasa hivi tunavyozungumza hapa, Harmonize angetakiwa kuwa international artist bro. Katika wasanii ambao ninawa challenge sana ni Harmonize, kwa sababu naona profit yake kwenye game, impact yake kwenye game. Huwa namchallenge sana kwa sababu ana invest kwenye vitu vingine kuliko muziki wake, na ni msanii ambaye kabisa mimi namuona ni next king of Bongo Flava. Yaani namuona ndo mfalme ajaye wa Bongo Flava, namuona kabisa. Yaani Harmonize nyota yake ni nyeupe kabisa kulikamata ile game anavyotaka. Mlango uko wazi, labda nitumie milango iko wazi Harmonize Kurun hii game wanavyotaka. Ukitaka kujua kwamba Harmonize power yake ni kubwa mno na ana uwezo wa kurun hii game ya Bongo Flava, angalia akifanya attention kwenye game. Angalia tu akifanya attention kwenye game. Angalia mahusiano yake na Posh Queen, the way watu wanavyozungumzia mitandaoni. Angalia clip aliyoiweka ya yeye na Malaika, watu walivyozungumzia, alivyo trend mitandaoni. Hapo ndo utajua power ya msanii. Angalia na wasanii wengine wakifanya attention. So maana yake ni kwamba Harmonize yuko blessed yani. He is so blessed kwenye game ya Bongo Flava. Watu wamembless. Nyota yake inang'aa kwenye game yani, watu wanamkubali kinyama. Lakini unaitumiaje hiyo fursa ya kukubalika? Hiyo ndio challenge. Muziki ni moja ya career ambazo ni za muda mchache mno. Ni kama mpira vile. Kuwa kwenye form, kuwa top ni muda mchache mno. Sasa huo muda unautumiaje? Muziki unaweza ukaishi miaka yote wewe ni msanii, lakini huwezi kuwa top miaka yote. Katika huu umri ambao Harmonize anao kwenye game ya Bongo Flava, yeye ndo angetakiwa awe top, top off. Yaani ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava ambao ni namba moja, huenda hata watu wanaona wanawatingisha wasanii wakubwa, Harmonize angekuwepo kuwa namba moja. Lakini leo ukizungumza kwa mfano 2024, madogo wengi wamemchapa Harmonize kimuziki. Ukimwanzia na Marioo mwenyewe, ukija Mbosso, Zuchu, ni wasanii ambao wamemchapa sana Harmonize kimuziki. Yaani Jay Melody kafanya muziki mkubwa 2024 kuliko hata Harmonize. Mbosso kafanya muziki mkubwa 2024 kuliko hata Harmonize. Marioo kafanya muziki mkubwa 2024 kuliko Harmonize. Sio kawaida ya Harmonize. Sio kawaida ya Harmonize. Kwa nini amechapwa na madogo? Kwa sababu yeye ameinvest kwenye mahusiano kwa wanawake zaidi kuliko muziki wake. Hapo lazima tukubali. Unapoona kijana msanii ambaye sisi tunaona kabisa ni promising anatetereka, lazima tumkumbushe. Lazima tumkumbushe. Harmonize ni kijana mwenzetu. Tunapoona anaenda tofauti, tunamkumbusha, tunamrudisha kwenye njia. 2024 ni mwaka ambao Harmonize anatakiwa kusahau. Kufanya wimbo kama You Better Go, Ujana, Disconnect na Away sio level ya Harmonize. Sio. Kafanya muziki lakini hatujamuenjoy Harmonize ambao tunamjua. Sio level yake. Kainvest kwenye mahusiano kwa mambo ya wanawake kuliko muziki wake. Ndio maana nimesema huu mwaka 2024 Harmonize anatakiwa kusahau mapema mno, ajipange kwa ajili ya 2025. 2025 ana power hiyo, ana uwezo wa kuiteka tena game ya Bongo Flava ikawa mikononi mwake. Ni msanii ambaye watu wamembless, watu wanamkubali baada ya Diamond na Ally Kiba. Sasa unatumiaje hiyo fursa? Wewe ndo unatakiwa uwe namba moja sasa kwenye hiki kizazi. Ndio maana nimesema naona kabisa anaanza kuipoteza nafasi yake kwenye game ya Bongo Flava, which is sio kitu kizuri. Hatuwezi kufurahia kumuona msanii anaanza kupoteza kiti chake, na wakati yeye ana power, ana fursa ya kukaa kwenye hicho kiti. Kuna namna, kuna muda ulifika baada ya Harmonize kutoa Single Again, Ameloa na baadhi ya nyimbo zingine, alianza kutishia mabrother. Kwanza alikuwa anafanya muziki wenye quality kubwa mno. Akasikilize Ameloa, nenda kasikilize Utaubeba, nenda kasikilize Mwenyewe, nenda kasikilize Away, nenda kasikilize hizo ngoma, nenda kasikilize Single Again. Man, ulikuwa ukimsikiliza Harmonize unasema yes, huyu ndio msanii. Yes, huyu ndio msanii wa kimataifa. Yes, huyu ndio next king of Bongo Flava kabisa, yani total 100%. Man, baada ya album ya Visit Bongo, album inayofuata ilikuwa Manyanga. Naweza nikasema album zingine zilikuwa ni kali, lakini album ambayo ilikuja kumpeleka Harmonize kimataifa ilikuwa ni Visit Bongo, na angetakiwa kutumia hiyo fursa. Lakini baada ya album ya Visit Bongo, Harmonize alidrop kwa asilimia kubwa mno. Hapo lazima tukubali. Na ndio maana mimi nikisema kwamba mwaka huu Harmonize anatakiwa kusahau mapema mno, lazima mkubaliane na mimi. So ukiangalia kwenye wimbo wa Wangu ametisha mno Harmonize. Mimi sina doubt na Harmonize kabisa kwenye uandishi. Mimi issue ambayo doubt yangu na Harmonize, anaichezea sana nafasi yake aliyopo kwenye game. Yaani nafasi alionayo Harmonize kwenye game ya Bongo Flava anaichezea mno. Anaichezea mno. Harmonize sasa hivi angekuwa mbali mno. Lakini Harmonize ameridhika. Anafurahia kuhusishwa na mahusiano na wanawake wenye big nyash. Ndio furaha yake. So sad bro. So sad kama kijana mwenzio anajaribu kuambia ukweli. So sad. So sad. Unaona kabisa unatoka kwenye direction ya muziki, lazima tukukumbushe bro.
Huwezi kuridhika namna hiyo, na wakati sisi tunakuona wewe ni msanii mkubwa, wewe ni next king of Bongo Flava. Why unaridhika mapema? Why unafurahia kuhusishwa na mapenzi na mahusiano? Why unainvest zaidi kwa wanawake kuliko muziki wako? Hiyo ni challenge ambayo Harmonize unayo. Wanawake waingie kwenye system yako, sio wewe kutaka, waingie tu kwa sababu tu ni system ya maisha.